Tukielekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunafahamishwa kwamba nchi hiyo imewasilisha kesi dhidi ya Rwanda katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kwa madai ya ukiukwaji wa haki. Tuhuma za Kongo dhidi ya Rwanda zinahusiana na mzozo uliokumba eneo la mashariki mwa nchi hiyo tangu mnamo mwaka 2021, ambako vikosi vyake vimekuwa vikikabiliana na waasi wa kundi la M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda, licha ya Rwanda kupinga tuhuma hizo. Kesi hiyo iliwasilishwa mahakamani mnamo mwaka 2023, lakini itaanza kusikilizwa rasmi Jumatano hii na Alhamisi, ambapo hoja za pande hizo mbili kuhusu mamlaka ya mahakama hiyo na uwezo wake wa kusikiliza ombi lililowasilishwa na DRC itasikilizwa. Hayo yanajiri siku chache baada ya marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC kukutana jijini Dar es Salaam, Tanzania, kutafuta ufumbuzi wa mzozo huo. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mahakama hiyo yenye makao yake mjini Arusha nchini Tanzania, Kongo inadai kuwa mzozo huo umesababisha mauaji, uvamizi wa maeneo yake na watu 520,000 kulazimika kuyahama makazi yao, kuzuka kwa ugonjwa wa kipindupindu na uharibifu wa shule, na hivyo kusababisha watoto 20,000 kukosa elimu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aidha inalalamikia uharibifu wa miundombinu yake, vifaa vya kusambazia umeme, uporaji na uharibifu wa miundombinu ya kilimo na vituo vya afya. Pia inadai kuwa Rwanda inawahifadhi watu wanaotuhumiwa kwa uhalifu mkubwa na ambao mahakama zake zimetoa hati za kimataifa za kukamatwa kwao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekwama vitani. Wanamgambo wa kundi la M23 wamekuwa vitani dhidi ya jeshi la kitaifa na kudhibiti sehemu muhimu zote kwa mkoa wa Mashariki. Katika kipindi cha wiki chache tu, idadi kubwa ya watu wameuawa na vita vile vile vimechangia vita vya maneno kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jirani yake Rwanda. Mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2025, Rais Felix Tshisekedi alilazimika kukatiza ziara yake mjini Davos, Uswisi, baada ya mapigano makali kuzuka katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa kundi la M23 na jeshi walidaiwa kufyatuliana risasi. Wakati huo wote, wakazi walisambaza video za wapiganaji wa kundi la M23 wakishinikiza doria katika maeneo muhimu ya mji wa Goma. Na wakati ambapo maelfu ya raia walionekana kutorokea miji jirani, waasi walitangaza kuudhibiti mji wa Goma, madai ambayo awali yalipingwa na mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kongo ilisisitiza kuwa bado vikosi vyake vinadhibiti maeneo ya kimkakati ikiwemo uwanja wa ndege. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaishutumu nchi jirani ya Rwanda kwa madai ya kutangaza vita na kutuma wanajeshi wake mpakani kuunga mkono kundi la wapiganaji wa M23. Rwanda haikatai kuunga mkono kundi la M23, lakini inashutumu mamlaka ya Kongo kwa kuunga mkono wanamgambo wanaojaribu kuipindua serikali ya Kigali. Rwanda inadai mamlaka ya Kongo ilikuwa ikifanya kazi na baadhi ya wale wanaohusika na mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mnamo mwaka 1994 ambao walitorokea mpakani kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye utajiri mkubwa wa madini tangu mnamo mwaka wa 2021. Kufuatia utekaji huo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umewashutumu waasi wa kundi la M23 kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa na DRC na Rwanda mnamo mwezi Julai mwaka jana. Mkuu wa ujumbe huo Bintou Keita alielezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mashambulizi na kuelezea kukamatwa kwa mji wa mashariki wa Masisi kama hatua ya kutisha. Awali waasi hao waliwaamuru wanajeshi kusalimisha silaha zao na kuweka muda wa mwisho wa saa 48 ambao ulikamilika mapema Jumatatu. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa baadhi ya wanajeshi wa Kongo walisalimisha silaha zao pamoja nao kabla ya muda uliowekwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele.
Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.